Baada ya kuwa ni msimu mbaya kwa Simba msimu huu wa mwaka 2023, 2022 2023 kwenda kombo, kwa maana Simba Sports Club kumaliza msimu pasikuwa na kikombe chochote, tofauti na msimu mwaka jana ambao alimaliza msimu akiambulia kombe la Mapinduzi Cup, lakini msimu huu akiwa amekosa kombe la Mapinduzi, amekosa ngao, amekosa FA, amekosa ligi kuu. Sasa baada ya kutolewa kwenye mashindano ya FA dhidi ya Azam FC, uongozi wa Simba inasemekana kwamba wanataka kupitisha panga kubwa sana la kuwakata wachezaji ambao wamekuwa hawana faida ama wapate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba, na wengine wakiwa ni majeruhi, lakini pia wengine wakiwa kwamba viwango vyao ni vidogo. Kwa hiyo kila mmoja akawa anasema lake. Hii ni baadhi ya listi ambayo minong'ono imeendelea kuwepo chini kwa chini ikisema kwamba wanaweza wakapewa mkono kwa heri, akiwemo Peter Banda ambaye alisajiliwa, Peter Banda akitokea katika taifa la Malawi kule, na alipewa jina la Wonder Kid, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuja walionyesha moto mkali kweli kweli kiasi cha kwamba kupendwa na mashabiki wengi wa Simba kuitwa jina la Wonder Kid, lakini akashindwa kufanya vizuri. Mchezaji mwingine ni Gadiel Michael Kamwagi, naye ameonekana kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni, kwa hiyo watu wameanza kumweka mdomoni wakisema kwamba huenda naye akafunguliwa mlango wa kwaheri. Gadiel ambaye aliwahi kung'ara akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Azam FC, lakini na timu ya taifa. Baada ya kusajiliwa Simba, umekuwa ni wakati mgumu kwake kupata nafasi ya kucheza mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameonekana akihimudu vizuri kwenye nafasi ya ulinzi wa pembeni kwa maana fullback ya kushoto nambari 3. Gadiel ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini ameshindwa kung'ara, ameshindwa kupambania kombe kwenye kupata nafasi kwenye position yake ambayo anacheza na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekuwa all the best muda wote, amekuwa akipata nafasi ya kucheza michezo mingi sana, kitu ambacho hata Gadiel akipewa nafasi amekuwa aperform kwenye ile level ambayo Gadiel Michael watu wengi walikuwa wakimfahamu. Gadiel Michael alikuwa ni mmoja wa mafubeki ambaye anaweza kupiga pasi, kumwaga cross, kuna muda pia alikuwa na uwezo wa kufunga, amekuwa akicheza kwenye kiwango bora sana, lakini tokea amekuja Simba imekuwa ni wakati mgumu kwake, kitu ambacho kikapelekea baadhi ya mashabiki kuona kwamba sasa muda umefika wa kumwacha Gadiel Michael kwenda kutafuta nafasi sehemu nyingine, kwa sababu ameonekana kwenye kikosi chao cha Simba hana nafasi, ameonekana hawezi kumtoa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameonekana ni bora kabisa. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Jonas Gerard Mkude maarufu kama Nungunungu. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza Simba kwa muda mrefu sana kuliko wachezaji wote. Amecheza Simba takriban miaka 13. Lakini amecheza kwenye mafanikio makubwa sana, akifanikiwa kutoa mataji ya ligi kuu, lakini akifanikiwa kucheza hatua za robo finali ya klabu bingwa na shirikisho, akifanikiwa kutoa mataji ya FA, akifanikiwa kutoa mataji ya ngao, akifanikiwa kutoa mataji ya Mapinduzi Cup. Kuna nyakati alikuwa ni kiongozi kwa maana ya kapteni wa Simba, lakini baadaye wakamvua ukapteni na kapteni akapewa Tshabalala na John Raphael Bocco. Mmoja ya viungo bora kweli kweli ambao ni vipenzi vya mashabiki wa Simba, lakini palipofika mashabiki wa Simba wameona panatosha Gerard Nungunungu, bora uende ili uweze kupisha nafasi kwa watu wengine. Lakini ni mmoja wa wachezaji ambao msimu huu na msimu wa mwaka jana haukuwa msimu bora kwake, licha ya kuwa amekuwa apati nafasi ya kucheza mara kwa mara kutokana na kuja kwa Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin kuwa wanacheza bora kwenye eneo lake. Kwa hiyo imemkuwa mgumu kocha kumpa nafasi. Tokea amekuja kocha Zaran Maki ambaye aliondoka ameshindwa kumpa nafasi, lakini pia tunaona hapa kocha mpya huyu Robertinho naye amekuwa ampi nafasi Jonas Mkude. Mwingine ni Beno Kokolanya ambaye huyu story yake imeanza kuchimbukia muda kwamba amesaini Singida Big Star, ndio sababu ya Simba kushindwa kumtumia. Mambo yamekuwa mengi sana, lakini inasemekana kwamba tayari ameshasaini Singida Big Star mkataba wa awali. Anachosubiri ni kumaliza tu mkataba wake ambao unaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo Beno Kokolanya ambaye kama asingekuwa amesaini Singida, ulikuwa ni wakati wake mzuri kufanya makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye mashindano ya FA, kitu ambacho Simba waliamini kumtumia mlinda mlango Kinda Ali Salim kwa sababu wakiamini kwamba Beno tayari ameshasaini Singida Big Star. Huyu mwingine ni Ismail Sawadogo ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo kama ilivyokuwa jina lake dogo, aje kuongeza nguvu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini Ameshindwa kung'ara, ameshindwa kunoa dafu, ameshindwa kupata nafasi kumtoa Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin Selembe, kitu ambacho kimeendelea kumweka benchi. Kuna nyakati akaingia kwenye majeruhi, kuna nyakati akawa avai kabisa jezi. Tumeshuhudia hata mchezo dhidi ya Azam FC ya pale Nangwanda sijaona, alikuwa amekaa jukwaani, kwa maana alishindwa hata kucomplain kupata jezi ya kukaa kwenye benchi. Kwa hiyo mmoja wa wachezaji ambao usajili wake umebuma. Mwingine ni Mohamed Ouattara. Huyu bwana alisajiliwa kwa mbwembwe, lakini ameshindwa kucheza kwenye kikosi cha Simba. Lakini mwingine ni Joshua Ochieng Onyango ambaye alizua taharuki baada ya kusema it is over kupitia peji yake ya Instagram, kitu ambacho mashabiki wakashtuka wakaona, kwa hiyo Onyango imefika tamati, anataka kuondoka. Mmoja kati ya mabeki ambao amekuwa hana jema kwenye kikosi cha Simba, amekuwa akitukanwa, amekuwa watu waheshimu kile ambacho anakifanya, wanasubiri tu akosee ili waweze kumsema kwamba bwana Onyango amekosea, bwana Onyango hivi na hivi, kitu ambacho hakikuwa sawa kwake Josh Ochieng Onyango. Hiyo ni list ya wachezaji wa Simba ambao inasemekana huenda wakapewa mkono wa kwaheri.